Global Exclusive.
Nilienjoy sana. Atupelekaga Patoranking hiyo. Wasanii wa Nigeria wana hela. Moja kitu ambacho nilienjoy Nigeria mimi chakula. Unajua bwana, mpenzi wa chakula bwana.
Lakini page iliyotumika kumposti Shilole kwamba anakaribishwa ni Alikiba. Unaamini Alikiba kweli hakuwa ameona pale kwenye nani kwenye Bana, nakubali kwa wewe mtazamaji wa Global TV uliochukua time yako ili kuweza kututazama sisi nini tumekuletea leo. Sasa cha msingi vuta kiti kaa na ujiulize ni nani ambaye tuko naye leo. Ladies and gentlemen, niko na mkono mzito kabisa ambao umetumika kufanya album ya Alikiba Only One King. Yogo Beats, inakuwaje bro?
Shwari ni aje?
Mambo yanaenda? Tuanzie hapa, labda utupe historia yako kabisa hadi kufika kwenye producer huku ulipoanzia.
Maisha yangu ya muziki yameanzia muda kidogo, lakini ningependa tu kueleza kwa ufupi. Nilianzia tu Dar es Salaam hapa hapa na nikaifanya game yangu hapa hapa Dar es Salaam. Kuna mwaka 2005 nilisafiri nienda Morogoro, nikakaa kama mwaka mzima. Baada hapo nikarudi Dar es Salaam nikiwa na brother yangu mmoja anaitwa Tenito ambaye tulikuwa tunatumia studio yetu TNT Production. Yeah, ndio mpaka leo.
Kabla ya kufanya kazi na Alikiba ambao tumeiona kipindi hiki, ni wasanii gani wengine wakubwa ambao ushawahi kufanya nao kazi?
Nimefanya kazi na Ruby, nimefanya kazi na Nandy, nimefanya kazi na Ommy Dimpoz, nimefanya kazi na Nedi, nimefanya kazi na Shetta. Ni wako wengi yani mpaka nitashindwa kuwa mention wote hapa kwa sababu ni jambo ambalo inabidi nichukue muda kidogo kuwakumbuka.
Na kwa upande wa Alikiba ilikuwaje hadi mkakutana na mkafanya kazi, kabla hatujaanza kuzungumzia kiundani zaidi ya album hii ya Only One King?
Ni Mwenyezi Mungu tu yani, kwa sababu Alikiba ni mtu wa muziki na mimi ni mtu wa muziki. So Mungu aliona kabisa ni wakati sahihi labda mimi naye kulink up kwa pamoja na kuamua kufanya kazi kwa pamoja. That's iko hivyo.
Album ya Only One King ni album ambayo imekuwa kubwa sana na umefanya kitu kikubwa sana. Kuna wakati mlisafiri pia mkaenda hadi Nigeria. Huko unaweza kutuambia ni ngoma ngapi ambazo mlifanya ambazo zinapatikana kwenye album hiyo?
Bwana Mdogo, Jealous ulifanyika Nigeria, Even Utu ilifanyika Nigeria, na kuna nyimbo zingine bado hazijatoka, nyingi zilifanyika Nigeria.
Okay, umezungumzia nyimbo ambazo zimefanyika Nigeria ikiwemo Bwana Mdogo ambayo amefanya na Patoranking Fire na kuna ile Jealous ambayo amefanya na Mayokun kutoka nchini Nigeria. Ni changamoto gani ambayo ulipata wakati unafanya kazi na wasanii hao wa nje?
Uzuri si tulikuwa tayari tuna muziki wetu ambao tulikuwa tumesha. Unajua kuna kitu ambacho pia sometimes nimejifunza through albamu ya Alikiba. Kwanza kufanya research, kujua aina gani ya muziki ambao muziki huu tukimpelekea mwanamuziki fulani utamfit na utamsuit vizuri. Kwa hata tulivyoondoka huku kwenda huko tulikuwa tayari tuna package ya watu ambao husika tunaoenda kukutana nao, kwa sababu tulikuwa tusha dig wanapenda nini. Tulishaondoka na film zetu, so tulivyofika hata kule tulivyomplaya Pato mdundo, yani ngoma tu ile ilikuwa tayari na verse moja pamoja na chorus. Kwa alivyosikiza yeye mwenyewe akaona kabisa huu ni wimbo ambao na deserve kuweka verse yangu. Mayokun ilikuwa idea, but let's do something with Mayokun. Na yeye akakubali. Alivyokuja studio at that time ndo hatukuwa na beat wala hatukuwa na chochote kuhusu Mayokun. So ikanilazimu mimi kutengeneza something from the scratch ambacho pia hata Mayokun naye alikuja alisikiliza, akapenda na akarekodi. Ila naweza kukumbuka wimbo mmoja, yes, huu wimbo nakumbuka. Washa. Wimbo wa Alikiba featuring Nyashinski. Mmoja wimbo ambao umenitesa kwa sababu verse ya Nyashinski imeanza kwa kuchana, imeanza kwa kuimba, ikaja kwa kuchana, afu ikaja kwa kuimba tena. Wakati formula nyingi sana watu wengi wanaanza kwa kuchana, wanamaliza kwa kuimba, au wanaanza kwa kuimba, wanamaliza kwa kuchana. Lakini ilifanywa vice versa. Kwa hiyo kwenye arrangement ya muziki kidogo ilinitesa, kwa sababu hata nilivyoipokea mara kwanza ilivyokuwa ninaisikia, nikamwambia hata Alikiba, hii verse mbona kama sio kali. Hii mbona kama sio verse noma. Lakini kadri siku inavyozidi kwenda, kwa sababu nilikuwa naona ilikuwa inanipa ugumu sana kwenye kuiarrange, kuikata, kuipanga, yani kuipanga kwenye line ikae vizuri.
Tukabadilishaga verse ile ile verse. Ya, kwa sababu ilianza kwa kuimba alafu ilianza kwa kuchana alafu akafuata kwa kuimba alafu akachana. Nikaijaribu kuitwist. Nikatoa ile ya kuimba nikaweka kwenye kuimba iishe kwa kuimba na kuchana nikaweka kwa kuchana tu. Lakini nilivyokuja kusikiza line zilivyoandikwa, yani zilipaswa ziwe vile zilivyokuwa. Kwa nikagundua pia hata hapo nimezingua, nikafunga project nikaenda kulala. Kama siku mbili tena nikaja nikaifungua tena project. Hapo naambia bwana project inabidi iishe itoke. Yani no way out, yani make sure na hatuwezi kumpata Nyashinski tena kufanya hivi. Na wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kuimaliza hii project. Hakuna mtu anaweza kumaliza hii tena hii project. Nikaona it's okay basi. Siku nikakaa usiku kafikiria, nikabeba laptop nikaondoka, nikaenda sehemu moja iko Bali Beach huko.
Tulia kabisa.
Nimepoa, nikaondoka na laptop na kinanda pamoja na headphone pamoja na sound card yangu. Nikaenda kukaa pale nikabalizi kidogo, nikasikiza muziki wengine ndio usiku hiyo.
Siku hiyo.
Nikafungua project yangu nikaifanya pale siku ile, nikamix, nikabalance, nikatoka hapo nikasema naenda kupumzika. Nikarudi nyumbani kama saa 10, 10 hivi, 12, 12, 11 hivi. Nikapumzika asubuhi, jioni nikarudi tena studio nikaja kusikiliza. Watu mwanangu naomba umeua, naomba umeua, naomba umeua. Kwa hiyo nadhani hii ndio wimbo pekee ambao nadhani kwa asilimia kubwa umenichukua sana. Na wimbo mwingine labda Tamba. Nao unajua kuwakutanisha wale watu wote kuweka ndani ya wimbo mmoja nao pia ndio ni changamoto. Kila mtu ana hali tayari alikuwa na vision zake kichwani za wimbo. Yaani nataka uwe hivi. Kwa sasa wale wengine nao wasanii nao wakiingia studio nao wakija kuimba kidogo tofauti na vile, yani lazima mkinzane kidogo. Mimi nataka tupite hapa, tupite hapa. Yaani Ali ni mtu ambaye akitaka jambo lake na akishaamini kitu chake, yani inabidi yani uchukue muda kidogo kumtoa kwenye hiyo sehemu ambayo na umpe sababu za msingi why unamtoa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo huo ni wimbo ambao pia nao ulinipa changamoto.
Ukashare na sisi moment ambazo umekutana nazo wakati unaandaa album nzima ya Only One King.
Sasa hizo unajua hizo sio muhimu sana watu kujua ni nini.
Sijue
Sasa tukipiga story nje ya kamera fresh. Tukipiga story nje ya kamera ni fresh, tunapiga story tu.
mashabiki wanapenda hizo.
Moja kitu ambacho nilienjoy Nigeria mimi chakula. Unajua bwana mpenzi wa chakula bwana. Kwa hiyo kuna namna nilipiga menu yangu fulani moja hivi Jamaican rice hiyo na fish pale na juice fulani ya nini, nilienjoy sana.
Sio mchezo.
Hatupelekaga Patoranking hiyo. Tulienjoy sana. Wasanii wa Nigeria wana hela.
Yaani sawa, wasanii wote ambao wanapatikana kwenye album hiyo ya Alikiba ambao wamehusika humo.
Muziki wao unawalipa na wana
Je, verse zao walizituma tu au mlikuwa mnakutana nao studio kabisa mnafanya nao?
Pato nimerekodi mwenyewe, Black Diamond nimerekodi mwenyewe, Sarkodie hakurekodi hapa, alirekodi Ghana. Mtu mwingine nani, Michael nilimrekodi mwenyewe. Nyashinski alirekodi Kenya, Khaligraph nilirekodi mimi mwenyewe. Yeah. Sidhani kama kuna mwingine nimemsahau.
Tuzungumzie mchongo huu. Ngoma ni kali sana ambazo zinapatikana kwenye album hiyo ya Alikiba na umezifanya wewe. Wewe unaamini kuzipush ngoma hizo pia inatakiwa ifanyike kitu kama kiki ili kuzipush zaidi?
Lakini mimi nitakujibu kama msanii, kama shabiki.
Inabidi wewe kama producer.
Nataka nikujibu kama shabiki. Mimi kama shabiki ambaye nahusudu muziki, naamini muziki ni kitu ambacho kinaishi maisha haya kila siku ya kibinadamu. Watu wataenda, watakufa, watazaliwa, lakini muziki utaendelea kuwepo. Kinachoshuka ni quality tu. Lakini kiki ni vitu vya muda mfupi. 1 week, 2 days, 4 days, alafu imeenda. Itabaki historia tu kuwa alishawahi kufanya hivi bwana huyo. Basi, kwani kuna wasanii wangapi hivi karibu tunasikia tu ni kidude kiklipu tu kimetembea kidogo tayari mtu ameshachukua platform. Kwani unadhani alikuwa na kiki? Usiweze hata kumtaja huyo msanii, lakini tunamjua. Ametoka tu kijana tu juzi juzi tu hapa. Amefanya tu wimbo mzuri tu. Wimbo tu umepostiwa postiwa au kachukua line mbili tatu kaposti. Noma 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 noma. Yule pale Road Music. Amefanya vizuri na wimbo wake umesogea. Amefanya kiki.
Hapana.
Kitu kizuri bro kinajiuza. Yaani kitu kizuri kinajiuza tu. Wewe fanya kitu kizuri tu.
Wewe unaamini kuhusiana na muziki wa mapiano kuwa unazidi kuipush Bongo Fleva zaidi?
Msikilizaji ndo mwenye maamuzi. Soko lina uhitaji huo mziki. Soko lina uhitaji huo mziki. Nadhani Wakijipa nafasi ya kutafakari na kufanya mziki huu vizuri, inaweza ikazaliwa mapiano from Tanzania. Kwa sababu hii ni Afrika, Afrika ni moja. Mziki ni mkubwa, mziki uko huru, mziki unaruhusu hiyo mtu yote na mashabiki wako wengi, huwezi kuwaridhisha wote ukawaimbia kitu kimoja. Do you think kila siku watu wanataka kusikiliza nyimbo za kusikiliza? Yaani nyimbo za kupoa kila siku tu ndo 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 wanataka hivyo? No, kuna wakati watu wanahitaji kuruka. Ni vitu vitakavyopita tu. Huu mziki ambao unauzungumzia sasa hivi ni mziki ambao wa mpito, ni mziki wa vibe tu. Huu mziki mwezi wa kwanza, mwezi wa pili huwezi kuusikia tena kabisa, kwa sababu ni miezi ambayo tayari imeshapoa. Hauwezi kupiga mapiano mwezi huo. Kwa hiyo ni mziki ambao uko unaenda na upepo wa mwaka huu tu. Ukifika mwakani mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, hapa hakuna mapiano tena. Alikiba hana mapiano. Na basi hata kama ingekuwepo si angeitoa.
Kuwaza labda wakati mnafanya mnaandaa sema au tufanye mapiano nini?
Alikiba anapenda mziki bwana. Mapiano ni mziki ambao ujanja ujanja tu. Kwa hiyo mapiano ulikuja kuja katikati tu. Ulivyokuja katikati tukaangalia no. Mfano sisi tufanya nyimbo na South Africa, Black Diamond ile ya mapiano lile.
Black Diamond.
Mbona lina bounce? Mbona linaondoka na kijiji?
Hebu chagua mapiano kali ambayo imefanyika na msanii wa Tanzania hapo, utachagua
We yapo mengi wewe, noma.
taja sasa.
Nitakutajia kuna ile bia tamu la Mario, kuna Ticha Konde, sio linaitwaje lile, sio Sandakalawe, sio lile. Sandakalawe. Dude lingine la nini? Linaimba ile ayo ayo ai, sio nani huyu? Ayo yo yo yo.
Nani kweli?
Ndi.
Diamond Platnumz. Mimi nikajua umemsahau bana.
No, yani ni dude ambayo ishalisikia sikia waves. Unajua ngoma ikishafanya fanya vizuri, yani ikishapigwa pigwa unaisikia. Sasa kukumbuka kwamba ile dude nilisikia mi, yani moja ya kitu ambacho na enjoy kwenye maisha yangu, mimi nasikiza sana muziki. Kwa nasikiza magoma mengi sana. Kwa hiyo sometimes naweza nikana nakumbuka tu melody ya msanii alafu naweza nisikumbuke huyu msanii aliimba. Yani kwa mfano nimekumbuka hicho kipande lakini sikumbuki ile msanii aliimba na nini mpaka nisema ah yes nimekumbuka. Yeah.
Sawa, tumalizie tuzungumzie mchongo huu wa Alikiba pamoja na Shilole ambao unaendelea hapa katikati.
Siwezi jibu hilo swali.
Sasa kidogo wewe hujajua litakuja kwa lengo gani.
Siwezi jibu hilo swali. Siwezi jibu. Sio hilo ni swali la Alikiba.
Ungesikiliza tu kwanza. Yogo Beats na wewe bana, sikiliza bana.
Oh, bro.
Tuafu kaja.
Nasikiliza swali lako bro.
Sawa. Kuna haya mambo yalikuwa yanaendelea hapa katikati kati ya Shilole na Alikiba. Wakati anafanya interview na kipindi kimoja cha radio, alisema hakumwalika Shilole, lakini sasa Alikiba anasema Shilole bana alialikwa na mtu mwingine. Umeona eh? Sasa lakini page iliyotumika kumposti Shilole kwamba anakaribishwa ni Alikiba. Unaamini Alikiba kweli hakuwa ameona pale kwenye nani kwenye
Mungu, swali la jibu langu sio zuri rafiki yangu. Nikujibu jibu langu. Unajua kwenye taasisi yoyote, kwenye eneo lolote, ni lazima liwe na msemaji. Si unanielewa? So umesema swala la familia. Hasa kwenye familia yetu msemaji wetu Alikiba. Kwa hili swali atalijibu msemaji, mimi ni kidagaa tu kwenye familia. Sasa ndio maana nilikuuliza swali hilo, swali lako niliuliza nilijibu kama nani? Umenijibu ni kama nikujibu kama mtu wa familia. Kama mtu wa familia ni msemaji wetu Alikiba.
Tukutoa hapo kwenye familia nikakurudisha huko utalijibu.
Kama nani?
Nikurudisha kama producer ambaye umehusika kwenye album ya Alikiba.
Nina uwezo wa kujibu.
Sawa, hapo tujibu sasa.
Nikujibu. Si jambo langu, ni jambo la Alikiba na familia yake na Shilole. Mimi sihusiki, nilikuwepo kwenye hiyo nafasi? Sipo. Kwa sababu unaweza, si ni binadamu bwana. Unaweza ukajibu kwa mizuka hapa afu ukajikuta umetengeneza tatizo. Kwa I'm sorry. Si, yani hilo swali ni gumu sana kwangu kulijibu. Kwa hilo swali la kaka mkubwa, bro, usinigombanishe, usininyime ugali bro. Mbona hivyo mwanangu?
Nakubali.
Unataka kunyima ugali?
Inaonekana Patoranking Fire anamkubali sana Alikiba.
Yes, kwa ninavyomuona. Kwa muonekano wa macho, lakini ni jibu la Patoranking hilo. Lakini kwa sisi kwa picha ya nje tunayoiona, ni mwana anayemkubali sana. Yaani obvious hata sisi tulivyokuwa Nigeria ni mwana ambaye alitugia hospitality poa sana. Kwa hiyo kwa muonekano wa nje mchizi anamkubali sana Alikiba. Na wa Nigeria ni watu wa hivyo, yani Kusapotiana, kushikana mikono wanashikana sana. Si kwetu huko tunauana yani. Yaani huko sisi tunauana kishenzi yani.
Kabisa.
Yaani ya we.
Huyu katoboa tunamkalisha huyu.
Yaani huko dogo unaona dogo huyu ana kipaji noma sana, alafu kuna mwana unaona yuko juu pale, lakini wakaenda kama da bro, naomba tupige basi hata unipigishe hata collab, utasikia nitoe milioni 15. Sasa dogo anatoka hata studio yenyewe anaenda kuomba. Alafu naomba collab milioni 15, milioni 20 ya nini? Watu hawajui biashara. Yaani huku kwetu huku watu hawasapotiani, hawasaidiani kimziki. Dogo amekuja na kipaji. Huu mziki una wasanii wachache. Game yetu ya Bongo ina wasanii wachache sana. Wachache mno. Zitokee show 4 tu hapa Tanzania, hakuna wasanii, hawawezi kutosheleza watu waliokuwa Tanzania.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.